Kwa leo ninapenda nielezee vitu vitano ambavyo ni muhimu sana. Jitahidi nyumbani kwako visikosekane. Ni muhimu sana sana. Kitu cha kwanza kabisa napendelea niongelee siki. Siki iko aina nyingi. Kuna siki ya apple, kuna siki ya mnazi, kuna siki ya ndimu, kuna siki ya tende. Ziko siki aina nyingi, lakini jitahidi siki yoyote utakayoipata kwako isikosekane. Kwa mfano, hapa tuna siki ambayo inatengenezwa kutokana na ndimu ya unga, wanaita citric acid. Hii siki hii ni rangi ya nyeupe. Ziko aina mbili, kuna hii rangi nyeupe na pia kuna siki nyingine ambayo ina rangi ya brown ambayo ni hii hapa. Yoyote utakayoipata, ukipata rangi brown sawa, ukipata nyeupe sawa. Hasa kwa nini haitakikani ikosekane majumbani? Ni kwamba faida zake ni nyingi. Miongoni mwa faida ninazozitoa kwa watu ambao wanatatizika na hili tatizo la hamu ya chakula. Utakuta watoto wanasumbuliwa na hamu ya chakula, au wajawazito sana wanachagua vyakula na pia hamu ya chakula wanakuwa hawana. Kwa hiyo cha msingi unachukua siki kama lita 5 hivi. Unachukua pia na nyama. Nyama iwe steak, unaikatakata vizuri, unaipika mpaka inaiva. Ikishaiva ile nyama ikaange. Kuipika unaipika kutumia hii siki. Yaani usitumie maji mengine isipokuwa utumie hii siki. Kwa ukishaipika ikishaiva ndio utachukua ile nyama utaikaanga. Baada ya kuikaanga itakuwa tayari kwa matumizi. Hapo mtu yote mwenye tatizo la kutokupata hamu ya chakula au watoto unakuta anakula kidogo ameshiba, au anakula kidogo hamu inapotea, au hata hamu haipati, basi unakuwa unampa hizo nyama. Atakuwa ni mwenye kuwa na hamu kubwa ya chakula na atakuwa anakula chakula vizuri na hata sumbuliwa na matatizo ya tumbo. Inasaidia mpaka kwenye kutibu tumbo. Na pia vile vile kuna watu ambao wamezoea yale maisha ya ubachela. Anapika ugali, akishapika ugali anaona hana mboga, anaenda dukani anachukua maziwa fresh. Akishachukua maziwa fresh anachukua na ndimu, anakamlia. Baada ya dakika mbili tatu yale maziwa yanaganda. Ikishakuwa mtindi ndio anakula na ule ugali aliyotayarisha. Sasa hii inapelekea mpaka tumboni inaganda, kwa hiyo inamsababishia matatizo mbalimbali. Sasa ili kuyeyusha sasa yale maziwa ambayo yameganda tumboni yasimsababishie matatizo, unachukua siki, unakunywa hata vifuniko viwili au vitatu, hilo tatizo linakuwa linaondoka. Pia kwa wale wanaosumbuliwa na damu imeganda tumboni au kuna baadhi ya mishipa haipitishi damu vizuri imeganda, chukua tu siki vifuniko viwili au vitatu, kunywa. Au unaweza kutia katika maji vuguvugu ukanywa. Hapo inaenda inayeyusha ile damu iliyoganda tumboni na hilo tatizo linakuwa lenye kuondoka. Vile vile dawa nyingine ambayo nimependelea tuiongelee, ambayo haitakikani ikosekane majumbani mwetu, ni muhimu mno, ni dawa moja inaitwa sufa. Kwa wale wasioifahamu ni hii hapa. Hii ni sufa ya chenga. Kuna wengine wanauza sufa ya unga. Kwa hiyo unaweza kupata ile ya unga au kupata hii ya chenga. Kwa watu wengi utakuta wamejenga majumba. Wakishajenga majumba utakuta ni pembeni ya mji, wanasumbuliwa labda na nge, wanasumbuliwa na tandu, wanasumbuliwa na nyoka, wanakuwa wanaingia ndani au wanazunguka zunguka maeneo yale. Sasa usipate shaka. Pia na popo, kama popo pia wanakusumbua, wanakuwa wanakuja kuja kwako, unachukua hii sufa unakuwa unaifukiza ndani. Ukiifukiza ndani, kama yuko nge ataondoka, kama yuko tandu pia ataondoka, kama yuko nyoka wa aina yote anaondoka, awe nyoka kama wa kutuma au nyoka jini au nyoka asili, lazima aondoke ukishaifukiza hii dawa. Pia hii dawa ni kipimo cha kutambua wewe una tatizo gani. Unaweza kuwa unatembea unaumwa, lakini wewe mwenyewe hujajua tatizo linalokusibu ni lipi. Unachukua hii sufa, tia katika maji vuguvugu, kunywa. Ndani ya masaa 8 inakupa majibu kwamba wewe tatizo lako lilokuwa linakusumbua ni tatizo fulani. Kama ni kifua, utaona kifua kinaanza kukubana au kinakuuma au kinachonyota, yani kinaleta matatizo hitilafu, au na banja, unajua tatizo langu lilikuwa ni kifua. Kwa hiyo unaendelea kutumia sufa, inaondosha hilo tatizo. Na kama tatizo lilikuwa ni katika kibofu cha mkojo, utaona mkojo unakubana bana mara kwa mara, unakaa kidogo unaenda uani, unakaa kidogo unaenda uani. Kwa hiyo utatumia sufa, itaondosha ile tatizo ambalo lilikuwa linakusumbua. Na pia kuna wale wanaosumbuliwa na baridi. Baridi ya miguuni, yani inataka kumpelekea kama vile kuparalyze. Hasa ukitumia sufa ile tatizo linaondoka. Kwanza inatia joto mwili, kwa unaisaga sufa unachanganya na siki, unakuwa unapaka hii katika kiungo kile ambacho kinataka kama vile kupata baridi au kutaka kupata stroke au kupooza. Basi ukiwa unapaka hilo tatizo pia linaondoka. Na pia hii sufa unaweza kuikaanga.
Ukishaikaanga unaisaga unapata unga. Kwa wale pia ambao wanasumbuliwa na hiyo baridi au viungo vinauma, anaweza kulala akiamka viungo vimelegea vinauma muma sana, basi akishaikaanga anatumia katika maji vuguvugu, hilo tatizo linakuwa lenye kuondoka. Vile vile dawa nyingine ambayo tumependelea tuifahamishe ni chumvi ya mawe. Chumvi ya mawe ndio hii hapa. Hapa iko ndani ya pakti. Na chumvi ya mawe iko aina mbili. Kuna ile chumvi ya mawe ambayo ni ya baharini ambayo ndio hii hapa, na kuna chumvi ya mawe ambayo inapatikana katika mito. Kwa mfano kwa mkoa wa Kigoma kuna mto wanaita Malagarasi. Sasa ule huwa ndani yake kuna chumvi huwa wanavuna. Kwa hiyo unaweza kutumia ile ya Malagarasi au ukatumia hii ya baharini. Faida za chumvi ni zipi? Chumvi ya mawe ina faida nyingi mno. Miongoni mwa faida zake kwa wale wanaotatizika katika majumba yao, ima wanga wanga wanawasumbua, unachukua chumvi unatia katika kona za nyumba. Mwanga hapo atie mguu. Akitia mguu ana bahati, sababu lazima adhurike. Na vile vile kwa watu wanaosumbuliwa na nuksi nuksi, yani kila anachokifanya akiwi, basi unachukua chumvi ya mawe unakuwa unaloweka. Unaloweka usiku, asubuhi unakoga kwa wakati unaenda kwa shughuli zako. Alafu pia asubuhi unaacha umeloweka ili jioni ukirudi unafika tena unakoga. Ili zoezi lifanye kwa wiki moja. Kama ulikuwa unasumbuliwa na nuksi, mikosi, mabalaa yamekuandama, tumia chumvi ya mawe, hilo tatizo linakuwa lenye kuondoka. Pia kuna wajenzi wengine wanajenga majumba mbalimbali, hasa inapelekea ima anajenga nyumba inakaribia kuisha, ima inabomoka. Yaani kuna michezo imefanyika. Basi chukua chumvi ya mawe, lashia lashia ile sehemu yote, mwagia mwagia. Hapo hata akanyaga mwanga kuja kufanya mambo yake, wala mchawi kuja kuharibu ujenzi ambao ulikuwa unaendelea. Na pia vile vile kwa wale wanaosumbuliwa na matatizo ya macho, chumvi inatibu matatizo ya macho. Unachukua chumvi ya mawe unaisaga. Ukishaisaga changanya na tangawizi mbichi, halafu paka katika hizi wanaziita nyusi hizi. Ukishapaka inapenya ndani, inakutibu yale macho kama yana kiza kiza au unaona kwa mawenge mawenge itilafu, basi hilo tatizo linakuwa limeondoka. Pia na kwa watoto ambao wamechelewa kuongea au wanaongea lakini maneno hayatoki vizuri, yanapandana, chukua chumvi ya mawe isage vizuri, halafu chukua na asali changanya, mwekee chini ya ulimi awe anaifyonza. Unaweza kumuongezea na mdalasini kidogo wa India. Hapo ni mjarabu, atakuwa fasaha ya kuongea, na pia tatizo lile kama alikuwa na kigugumizi kinamwanzia na picha yenyewe kitaondoka, na pia na maneno yatatoka vizuri. Pia dawa nyingine ambayo tumekusudia kuifundisha ni hii hapa. Hii ni habati sauda ya mafuta. Na hii habati sauda ya mafuta ni ile iliyokamuliwa kienyeji, yani bimaana haijakamuliwa kiwandani ikachujwa sana. Ni ile mara nyingi inakamuliwa Nairobi, wengine wanaikamua Ethiopia, wengine wanaikamua nani Somalia. Sasa ukipata habasoda ima ya chenga au ukapata ya mafuta, bora zaidi upate hii ya mafuta ambayo iliyokamuliwa kienyeji. Ina matibabu makubwa makubwa mno. Kuna watu wana matatizo ya nyama za puani, wanaita sinus, ambao kwa sisi kwa Kiswahili tunaita kambako. Nyama zinakuwa zinaota puani, zinapelekea mpaka mtu yani asipumue vizuri, mpaka wakati mwingine anapelekwa hospitalini, nyama zile zinakuwa zenye kukatwa katwa, zinaondolewa, lakini baadaye zinaota tena. Sasa ukitaka ile tatizo likuondokane, unachukua haya mafuta ya basoda yale yalikamuliwa kiasili, alafu unachukua na siki, unachanganya kidogo, unatia. Au usipopata siki, unaweza kutumia na yale mafuta ya kupaka mazuri wanaita miski ile nyeupe. Ukishachanganya unatia kwenye tundu za pua. Hiyo unatumia kutwa mara mbili, asubuhi na jioni. Tumia kwa muda wiki moja, hilo tatizo linakuwa lenye kuondoka. Pia kuna watu ambao wana tatizo la ngozi inakuwa inabanduka. Yaani yeye hataki kujipaka mafuta lakini ngozi inakuwa inabanduka. Kwa kama una matatizo ya ngozi kuwa inabanduka, chukua mafuta ya basoda unakuwa unapaka. Hilo tatizo linaondoka mazima, wala usiwe na shaka. Na kwa wale pia ambao wanaosumbuliwa na kibofu cha mkojo, ima katika kibofu cha mkojo kuna vijiwe ambao vinapelekea hata mkojo kuwa unakwama kwama. Unakuwa unachukua ya mafuta ya basoda unatia katika maji vuguvugu. Unaweza kuongezea na asali kijiko kimoja, unakoroga, unakuwa unakunywa kutwa mara mbili, asubuhi na jioni, au asubuhi, jioni na kabla ya kulala. Ndani ya wiki moja hilo tatizo la vijiwe katika njia ya kibofu cha mkojo au vijiwe katika figo au vijiwe katika kibofu chenyewe vinakuwa ni vyenye kuondoka. Pia habasoda inatibu wale watu wenye matatizo ya macho. Macho yanawasha au akiona mwanga wa jua inakuwa kama vile anahisi kuna michanga ndani ya macho. Usipate shaka.
Chukua mafuta haya basoda yaliyokamuliwa kiasili, unafumba macho afu ndio unapaka katika hizi kope. Kwa kufanya hivyo, fanya asubuhi, fanya pia na kabla ya kulala. Fanya ndani ya wiki moja. Hilo tatizo la macho litaondoka, wala usiwe na shaka. Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, ni matibabu ambayo tumeelekeza watu na tumewafanyia watu, wamepona kabisa. Mpaka sasa hivi wanatoa shukurani na pia wanatuomba tuendelee kuelimisha jamii. Na dawa nyingine ambayo nimekusudia kuifahamisha ni hii hapa, dawa ya tano ambayo inaitwa mruturutu. Hii dawa ina matibabu mengi na makubwa sana. Hii dawa kwa watu wanaosumbuliwa na magaga kwenye miguu. Utakuta mtu miguu yake imepasuka pasuka mpaka inapelekea labda akilala akijivuta hivi shuka inachanika. Sasa usipate shaka. Unachukua hii dawa, unachukua na ndizi, ndizi unaikata ile ndizi mbivu, alafu hii dawa unaitia katikati ya ndizi, kama unatengeneza katundu, unafunika vizuri, alafu unameza ile ndizi. Hilo tatizo la magaga litaondoka. Wewe mwenyewe utastaajabu. Fanya hivyo, utakuja kunipa majibu. Na pia mtu ikitokea ameng'atwa na nyoka, unachukua hii kidogo, ima unatia kwenye asali au unatia kwenye maji vuguvugu, unaweza kumeza, alafu nyingine unaweka ile sehemu alipokung'ata, inafyonza ile sumu yote ya nyoka aliyekung'ata, inaondoka. Na pia hii ni mjarabu sana kwa wale watu wanaosumbuliwa na mashetani. Ikiwa mtu anasumbuliwa na mashetani yale ambayo yanakuja na nguvu, yanasumbua sana na nini, usipate shaka. Chukua hii dawa mruturutu, chukua na ndimu, kamua ndimu, afu hii chukua kiasi kidogo, tia katika ile ndimu, koroga, mnyweshe ile mgonjwa ambaye alikuwa anasumbuliwa na hilo tatizo la mashetani. Au mashetani ima yataondoka au ima yatakufa. Kwa yale majeuri ambayo yamefanya ugalalizi ya kutokutoka, yatafia katika mwili. Na kama yakiona hapa yakiendelea kukaa yatakufa, yatakimbia. Kwa hiyo ni nzuri sana, ni katika dawa ambazo nimependelea zisikosekane katika majumba yetu. Jitahidi sana uwe nazo katika majumba. Na pia vile vile kwa ziada, katika dawa ambayo sikufanikiwa kuja nayo ni tende. Tende tunaitumia kama tunda na pia ni tiba moja kubwa sana. Hii tende ukiiloweka katika maji usiku afu unakuwa unakunywa asubuhi, kwanza inaondosha ile sumu iliyosababishwa na unywaji wa pombe, ile ambayo inabaki katika mifupa au katika mwili ambao inakuwa hangover. Na pia vile vile tende ni nzuri sana kwa wajawazito. Mjamzito akiwa anatumia tende inamsaidia kujifungua kwa salama salimini. Hata ukiangalia Bi Mariam wakati anajifungua Nabii Isa, alielekezwa na Mwenyezi Mungu kwamba ale tende, na alivyokula tende akajifungua kwa salama salimini. Kwa yeyote ambaye ni mjamzito, ili akitaka asisumbuliwe katika ujauzito wake wakati wa kujifungua, atumie tende. Matumizi mazuri unatumia kuloweka tende usiku, asubuhi ukiamka unakunywa yale maji na zile tende, kama unaweza kuzi blend, una blend, unakuwa unakunywa. Na pia kokwa zake zina faida nyingi. Ukichukua kokwa za tende, ukachukua na kokwa za ubuyu, ukasaga pamoja, changanya na asali, kuwa unatumia. Kwa wale ambao nguvu zao za kiume zina hitilafu, tumia hii dawa, utakuja kunipa mrejesho. Ni nzuri mno. Ndugu zanguni, katika hizi dawa zote tulizozielekeza na kuzieleza kwamba watu watumie ili waweze kunufaika na pia katika majumba yetu zisikosekane, ni kwamba hizi dawa Allah Subhanahu wa Ta'ala amezitanguliza kuziumba kabla yetu sisi. Yaani bi maana sisi ametuumba mwisho, tunakuja duniani tunazikuta Allah Subhanahu wa Ta'ala ameshatuwekea. Na pia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akawa ametufahamisha kwamba hakuna ugonjwa usiokuwa na tiba. Kila ugonjwa una dawa. Kipengele kinachotutatiza ni kwamba kujua. Hapo ndio kipengele. Sasa kwa sisi ambao Mwenyezi Mungu ametupa hii neema ya kujua kwamba dawa fulani inatibu tatizo fulani, ndio maana tumeamua kuelimisha jamii kwamba ukitumia dawa fulani unatibika kwa tatizo fulani. Hivyo mtu asipate shaka wala walakini wa kutumia dawa, kwa sababu hii ni tiba asili. Vile vile na kwa wale ambao wanatumia dawa kwa kujaribu, na kuombeni huu mchezo na huu mtindo muache. Watu wengi wametumia matibabu muda mrefu, miaka mpaka 10 mpaka zaidi, anakuwa haponi matatizo yanayomsumbua, sababu anajaribu dawa. Yaani ukitumia dawa kwa kujaribu, hapo unakuwa unamjaribu Mwenyezi Mungu, kwa sababu Mwenyezi Mungu ndiye ameumba hii dawa. Sasa wewe tumia dawa kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, itakuponya. Kuwa na imani kwamba hii dawa ameumba Mwenyezi Mungu na wewe ndio umeumba na Mwenyezi Mungu, kwa hiyo atakuponya Mwenyezi Mungu, wala usiwe na shaka. Kwa hiyo ndugu zanguni, napenda nitanabahishe hili kwa sababu tumepigiwa simu sana, mtu anasema nimetumia dawa nyingi lakini sijapona. Ngoja nijaribu na hii dawa yako ambayo umeielekeza. Usijaribu dawa, tumia dawa utapona kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, wala usiwe na shaka.
Ukiwa na shaka hapo ndio unapata hitilafu kuendelea na huo ugonjwa wako. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.